Tunapokumbuka miaka 3 ya utumishi wa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, tunampongeza na kwa hatua ambazo amezifanya hasa katika mradi wa BBT ambao ni mradi wa Build Better Tomorrow, mradi ambao kimsingi umegusa nyanja muhimu sana katika taifa letu katika sekta ya kilimo. Mradi wa Build a Better Tomorrow au BBT umekusudia kuzalisha ajira takriban 1,500,000 kwa vijana.
Katika miaka 3 ya uongozi wa Mama Samia ameonekana ni mtu ambaye amekuwa game changer katika maisha yetu sisi wa Tanzania, especially kwa maisha yetu sisi wanafunzi wa vyuo vikuu. Ukiongelea kwenye lengo la usawa, amegusia nafasi kubwa sana kwa sisi wanafunzi wa jinsia ya kike vyuoni. Amehamasisha kutengeneza usawa kiasi kwamba wanafunzi wa kike wengi tumekuwa na uwezo wa kujitokeza kwenye nafasi mbalimbali za kugombea uongozi vyuoni, kiasi ambacho tunaona kuna champion yuko mbele ambaye anatuongoza.
Katika miaka 3 ya Mama Samia napenda kumpongeza na kumpa pongezi nyingi sana katika masuala makuu mawili, ambalo kwanza kabisa kuhusiana na swala zima la mikopo. Tunaona uwepo wa mama madarakani katika hii miaka 3 ameweza kutuongezea wanafunzi mikopo, ambapo pia amegusa yale maisha yetu tofauti na kule mwanzo ambapo wanafunzi wengi walikuwa wakipata mikopo michache.
Lakini pia mama amekuwa mstari wa mbele sana kutuambia kwamba mwanamke anaweza kufanya kitu ambacho alihisi zamani hawezi kufanya, especially kwa hapa vyuoni. Wanafunzi wengi wa kike sasa hivi anaweza kusimama akasema mimi ni mwanamke, lakini pia naweza kusimama nikafanya kwa ajili ya maendeleo ya jamii. Pia amekuwa chachu ya kuweza kuhamasisha viongozi au wanawake wakiwa vyuoni kuweza kuinvolve au kuengage kwenye activities tofauti tofauti za maendeleo ya uchumi na kuweza kujikimu wao kama wao.
Takriban 70% ya Watanzania wamekuwa wakijishughulisha katika sekta hii ya kilimo. Kwa hiyo mama amegusa nyanja muhimu sana, na tunaona hiki kipindi cha miaka 8, 2022 hata 2030, ambacho mradi huu wa BBT utafanya kazi, utazalisha ajira nyingi kwa vijana na kimsingi utaimarisha sekta hii ya kilimo na kuifanya taifa kukua kiuchumi.
Lakini pia kwenye swala la pili ni swala la scholarship kupitia Samia Scholarship. Tunaona wanafunzi wengi tumekuwa tukinufaika kupitia Samia Scholarship, na hata katika chuo chetu hiki cha Sokoine wapo wanafunzi ambao wamekuwa wakinufaika kupitia hizo scholarship ambazo zinatolewa na mama. Kwa katika masuala hayo mawili tunapenda kumpongeza sana mama na tunamshukuru sana kwa moyo wake wa upendo kwa wanafunzi, na hatimaye basi amegusa maisha yetu sisi kama wanafunzi na tuweze kufanya vizuri zaidi.
Tunaona trendi ni kubwa, wanafunzi wa kike wanafanyaje? Wanasoma na kitu ambacho kinakuwa ni kizuri. Kwa mimi namshukuru Mungu kwa sababu Mama Samia amekuwa ni kama kioo, wanawake wanamwangalia, wanasema wow, natamani siku niwe kama Mama Samia, au hata kama simfikii Mama Samia, lakini kwa namna naweza nikafika pale.
Scholarship imekuwa na umuhimu kwa sababu sio wanafunzi wote ambao tunapata mikopo kupitia ile EBS. EBS ni wale watu ambao wanatoa mikopo kwa wanafunzi direct, lakini kuna wengine ambao wanaomba kule mikopo wanakosa. Hivyo kupitia hizi scholarship ambazo za mama anatoa, watu wanaweza kufaidika zaidi na kufanya vizuri zaidi.
Katika hatua hii muhimu sana tunampongeza Rais wetu Samia Suluhu Hassan, na tunaendelea kumtia shime kwamba aendelee katika spidi hiyo. Sisi tuko pamoja na yeye kama vijana kuendelea kuhakikisha kwamba taifa letu linaendelea kukua kiuchumi, hasa katika sekta ya kilimo.
Hongera mama, asante sana mama, kazi iendelee.
Hongera mama, asante mama, kazi iendelee.
Hongera mama, asante sana mama, kazi iendelee.